Na mtazamaji wa Faida Online TV, field yetu leo tunaifanya katikati kabisa ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwenye mkoa huu wa Mtwara, na ni kwenye mtaa wa Magomeni kwa Mtawike kwenye kata ya Magomeni. Kama unakumbuka, serikali imefunga mataa katika barabara mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mkoa huu wa Mtwara, hasa kwenye manispaa ya Mtwara Mikindani. Na moja kati ya barabara hizo ni ile barabara ambayo inaanzia kwenye roundabout ya Samaki kupitia moja kwa moja kuelekea Naliendele na Nyamba, Tandahimba na maeneo mengine. Sasa leo tumekuja kwenye barabara hii kwa ajili ya kuweza kujionea maeneo haya Magomeni kwa Mtawike, kwa namna gani uwepo wa mataa haya umeleta ajira kwa wanawake mbalimbali ambao walikuwa nyumbani tu, lakini hapo mwanzo kabla ya mataa hali ilikuwaje? Faida Online TV tumefika hapa na kuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Naitwa Mama Islam au Zuula, mkazi wa Magomeni kwa Mtawike. Mimi hapa shughuli yangu nafanya biashara ndogo ndogo ambayo ninauza mahindi, nauza na machungwa. Hii imekuja baada ya kuweka taa. Kwa sababu nilikuwa nimekaa sina biashara, nikawaza, nikachanganua, nikaona mbona nikienda pale ninaonekana sasa hivi. Kwa hiyo nimekuja na kweli nashukuru nimeonekana na naonekana. Hailingani na kibatari wala tochi. Kwa hiyo nashukuru sana taa zimetuwezesha kwa sababu unafanya biashara na unaingiza chochote kitu, ni jambo la kushukuru.
Kwa hiyo wanawake mmepata ajira baada ya mataa kuletwa.
Yeah, yani sana tumepata ajira. Tumepata ajira na tuko wengi. Na ninachokiomba taa hizi zifike mbali. Yaani sasa hivi sitegemei kodi ya nyumba. Yaani sasa hivi najua kabisa mume wangu hajaacha pale, mwenyewe nakakamuka. Ehe.
Kwa sababu ya mataa.
Kwa sababu ya taa.
Una kipi cha kuiambia serikali?
Ninachowashukuru kwanza, serikali inafanya kazi nzuri. Kufikia mpaka leo sasa hivi tulikuwa tuna taa. Barabara kutoka hapa mpaka barabara ya kwenda huko Newala hatuna taa. Ila ninachoshukuru wamefanya jambo mzuri. Wametuletea taa na tunaonekana. Kwa hiyo waendelee zaidi ya hili. Nawashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni Mama Islam. Tumezungumza naye, anatuambia sasa hivi biashara zinaenda na hakuna shida kwa sababu mataa yamefungwa. Hapo mwanzo alikuwa afanya hii biashara, kwa sasa hivi mambo ni mtelemko.
Kwa jina naitwa Rehema Mohamed Chipangula. Nakaa mtaa wa Magomeni kwa Mtawike. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali ya Tanzania, mama yetu Samia ametufanikia kutuletea mataa kama hivi, tunajitafutia riziki, tunafika hapa tunafanya biashara, tunafikia mpaka saa 5. Kabla ya mataa ya kuwepo, kwa kweli nilikuwa tu ni mama mjasiriamali mdogo mdogo, napika vitafuno, naingia mtaani, lakini nilikuwa natamani sana hii biashara ya kama hivi, najitafutia riziki, matunda, nakuja kukaa hapa, lakini nilikuwa ninashindwa kwa sababu kulikuwa hamna taa ya kuonyesha mtu anaweza akipita barabarani akajua huyu mtu anafanya biashara gani. Kulikuwepo na giza sana tu, mtu anaweza akapita asijue kabisa unafanya nini au huyu mama kakaa hapa anafanya nini. Lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru, anapita mtu anajionea kama hivi, mwenzangu pale anauza dagaa anajitafutia riziki, wamama bado wanapika vitafuno vitafuno jioni kama hivi. Kuna watu wengine ambao wanatoka makazini wamejichokea, wanapata vitafuno vidogo vidogo, wanaenda wanakula, maisha yanaenda. Mimi kama mimi binafsi ni mama ambaye nauza matunda hapa, nachanganya na karanga kidogo, nauza machungwa, nauza ndizi. Natamani niwe na wateja wengi sana, lakini bado naanza mdogo mdogo.
Naitwa Mwajuma Ali, natoka mtaa Mtawike. Nauza maandazi, ndizi. Nashukuru vinanisaidia sana. Hapo mwanzo nilikuwa siuzi biashara yoyote. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu, najiuzia biashara zangu hapa, maisha yanaenda.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, hiyo ndio kazi ambayo imenileta leo kwenye mtaa huu wa Magomeni kwa Mtawike kwenye kata hii ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Tumeona namna gani wanawake hawa wananufaika sasa kutokana na uwepo wa mataa ambayo yamefungwa na serikali hii ya mkoa wa Mtwara, kwa maana ya kwamba wamepata ajira. Wale ambao walikuwa nyumbani tu kwa sasa hivi inawasaidia kulisha familia zao, kusomesha na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni mataa tu, hatujazungumzia pia kwenye miundombinu mingine ambayo imeboreshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.